Ah, najisikia vibaya.
Sasa kama unajisikia vibaya, umemeza dawa.
Dawa sijameza.
Sasa unafanya nini sasa?
Ah, naona kwa sababu nimeota vibaya.
Naona umezi dawa. Nini?
Nimeota
Umeota nini?
ndoto yenyewe hata sio kama naikumbuka vizuri.
Sasa wewe unakosa amani kwa kitu ambacho usichokikumbuka.
Naikumbuka yaani kama hivi nimeingia kwenye nyumba, kuna watu wengi, lakini kuna chumba kimoja watu walikuwa wanalia sana, yaani kama vile mazingira ya msiba, lakini sijajua msiba huo wa nani.
Aha. Aha. Aha.
Na hata pale nilipoingia wale watu nawajua mmoja mmoja, hata wale wahusika ambao wanalia sana siwajui. Nimeshtuka nika hata sielewi ni kwa nini nimeota hivyo.
Mm.
Basi nimeamka hata sina amani, yaani sina raha, najisikia ovyo ovyo, najisikia tofauti tofauti.
Wewe fanya tafuta mwanaume hapa utoke. Sawa. Ndio. Fanya mpango, tafuta mwanaume hapa utoke. Kwa siku utakuja kutupigia kelele. Hilo tatizo linatibiwa na mwanaume. Tafuta mwanaume hapa utoke, ukaishi maisha yako. Tafuta mtu wa kukuoa, kukustiri, utoke hapo. Utakuja kutuletea vurugu siku moja hapa. Hakuna cha nini wala nini, hayo matatizo ambayo yanasababishwa, lazima utafute mwenzio. Sawa?
Yaani sijaelewa.
Hujaelewa nini bwana? Mimi nakuelekeza vitu vya msingi. Matatizo uliokuwa nayo unatakiwa uolewe. Huo ni uvivu na kukosa kuwa na partner. Wewe huna partner, tengeneza mazingira ya kuwa na partner.
Sasa mazingira ya msiba na kuolewa
Hakuna masuala ya msiba, huo ni uvivu na changamoto ya kukosa partner. Wewe unakaa hapa tunasema nimeenda we, nimekuta matukio, nimekuta watu wengi, watu wengine wako kwenye chumba wanalia. Ta mambo ya ajabu, vitu havieleweki, hata ukiviunganisha havikai sawa. Wewe cha kufanya, pambana kwanza, ratiba mpya. Wewe unaamka asubuhi unaenda mazoezini kurefresh ubongo wako. Tumeelewana? Wewe tumeelewana?
asubuhi, kuamka asubuhi sana.
Uwe unaamka asubuhi saa 12 unaenda uwanjani kurefresh ubongo. Weekend unakimbia jogging na wenzio, sawa sawa. Na jioni unakuwa unatoka hata unazurura zurura, unaenda barabarani, unaenda sokoni, unaenda wapi, tembea tembea, Mungu akuone. Hii biashara ya kukaa kaa ndani hapa ndo kuna siku tutaweka kibango tunauza askrimu. Mimi sina huo ratiba. Tumeelewana? Tembea, Mungu akuone. Tembea uonekane. Tembea, changamoto ulizokuwa nazo ziishe. Hiyo sio ndoto, ni upumbavu tu na uvivu wa kukaa ndani peke yako muda mrefu, kukosa partner. Hapo umeanza na kuota, utaanza kuchekacheka kama ndondocha. Nakwambia utaanza kuchekacheka kama ndondocha. Ani ani nini?
Mimi nilivyokuambia na unavyoniambia vitu viwili tofauti.
Sio ulivyoniambia, mimi naelewa. Kama mimi mtu mzima, mimi mkubwa, mimi wa kwanza kuzaliwa, mimi nimeliona jua, naelewa. Wewe uumwi, changamoto yako wewe unatakiwa uwe na partner.
Sasa ndo nikiwa na huyu partner siwezi kuota.
Wote wote, muda wa kuota unaotolea wapi? Unatolea wapi muda wa kuota ukiwa na partner?
Sasa mazoezi na nani vile vile.
Mazoezi yanakufanya unakuwa flexible, ubongo unakuwa clean. Uwezi unajua wewe ubongo wako umeganda, unawaza vitu hapo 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 hapo, na changamoto unazozipitia basi ndio yale yanatengeneza conflict kwenye tatizo lako, mambo yanakuwa vile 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 vile.
Sasa nikitembea barabarani nikigongwa na magari,
Uwezi ukagongwa na magari ukiwa unafanya mazoezi, mwili unapata nafasi, unajiachia. Ukiwa unatembea watu wanakuona, wenye magari wanakuona, wenye bodaboda wanakuona, wenye bajaji wanakuona, wenye basikeli wanakuona, unapata kusalimika, na wakikusalimia unapata stara kuliko kukaa ndani.
cha kunisaidia bora unitafutie kazi.
Sio kazi wewe, hata kazi utafanya kwa weledi bila kupata partner. Unafikiri tatizo dogo?
Wewe hapo unatakiwa uwe na partner. Sawa sawa, tumeelewana?
Nimekuelewa.
Tafuta partner. Lakini sio uanze kwa tunakuwa hiyo nimeota mimi, unakuja hapa nikajua labda unaumwa, nakuja hapa nakwambia mambo ya dawa, eti unaniambia eti nimeota ndoto katika kutembea, tumetembea we, tumefika sehemu hiyo watu wengi, lakini watu wengine wako kwenye kichumba wanalia. Wewe mwenyewe mtu akikwambia hivyo unaelewa nini? Mtu akikuhadisia kama hivyo unaelewa nini?
Watu wanasema.
Mtu akikuhadisia kama hivyo unaelewa nini?
Mimi kutafsiri sijui sasa, ningekuwa najua mimi ningetafsiri.
Una cha kutafsiri bana, mimi ndio nishakuelekeza bana changamoto unazopitia. Tafuta partner. Tena sitaki mapartner wa kiuniuni hapa. Tafuta partner aje aoe kabisa muondoke. Hata mambo ya ajabu hapa. Tunakaa vitu vinazungumzika, wewe unafanya vitu visizungumzike bwana.
Nitajitahidi nikiweza mazoezi, kuamka asubuhi nayo kazi.
Unaamshwa, unaamshwa. Hilo swali niachie mimi. Swala wewe kuamka tu asubuhi niachie mimi. Utaamka saa 10 alfajiri na swali, ukimaliza mazoezini. Tumeelewana?
Tutaswali.
Unaamka unaswali, kutoka hapo mazoezini. Silete vitu vya ajabu, tunaita visingizio vya ajabu, ndoto ndoto. Unajua tafsiri za ndoto au unajua ndoto maana yake nini?
Sijui sasa imetokea tu mtu umeo
Bwana kimya kimya, hujui hata mimi nilikuwa napiga hesabu gani, nafanya vitu gani, unakuja unaleta mimi mambo ya ndoto. Wewe unajua vizuri ndoto, ndoto unajua vizuri kabisa ndoto ndoto ndoto, unashindwa kutoa macho kabisa hivi, unashindwa wakati wa kuizungumzia unashindwa. Unajua vizuri ndoto, ndoto unakosa pumzi, ndoto inatisha, ndoto inaumiza, ndoto huwezi ukaendelea na kulala. Wewe ulikaa tu ukawa unawaza, kwa sababu ubongo wako umeganda, unawaza vitu vya kijinga, ndio umepata vitu vya ajabu ajabu. Ndoto huwezi ukaendelea na usingizi, ndoto inashtua. Yaani ukiona umelala umeamka, si oh, 1 2 3, wewe ulikuwa unawaza ndoto lazima hiyo ndo ndoto. Ndoto ina mshtuko. Ndoto sio kitu cha kawaida, na hamnaga ndoto ya kuwa tajiri. Yaani tumelala hivi umeote tunaendesha gari, hapana. Yale ni mawazo. Tofautisha mawazo na ndoto. Ndoto ni zile unakimbizwa na joka kubwa, unaingia kwenye shimo, anataka kumeze lile shimo, ukiingia kumbe lina maji, ile maji kule kuna mamba, unakimbizana na mamba, unaenda kutoka pembeni, simba anakukimbiza, mara kuna mtu anataka kupiga risasi, wewe umeamka. Hiyo ndio ndoto. Sawa?
na haina maana yoyote.
Achana na watu. Wewe ushakumsikia mtafsiri wa ndoto ni nani kama sio kwenye mapicha?
Kwenye simu tunasikia tu kwenye mtandao.
Achana nao matapeli. Mimi nakwambia tatizo ulokuwa nalo. Haya. Wewe mambo ya kijinga.